Salama kabisa Bichiku, lakini jana alikuja Dr. Ngunga. Alichokisema ni kwamba ukirudi tu kutoka mjini, breki ya kwanza kwake, sijui kuna nini huko.
Ananidai pesa yake tu, hamna shida nyingine.
Sawa Bichiku, ila si nilikwambia uje na Maneno, yuko wapi?
Maneno mimi hapa nimekuja. Mwanangu Maneno, ulikwenda wapi we binti? Umesababisha mimi nikose usingizi kabisa kwa ajili yako. Mama, usiwe na shaka, mimi nilikuwa sehemu salama na nipo mzima kabisa wa afya kama unavyoniona.
Bichiku, Maneno sasa hivi kawa mzungu mweusi, anatoka mjini huyu, mambo ya mjini yale.
We bonyoka, hebu acha ujinga. Si unaona yupo na mgeni pale, unajua kuropoka tu. Karibuni sana wanangu, huyo naye ni nani? Mama, huyu anaitwa Moses, ni mwanaume ambaye ni chaguo langu. Nimekuja kumtambulisha kwako.
Heshima yako Bichiku. Shikamoo mama yangu.
Marahaba mwanangu, karibuni sana.
Asante sana mama.
Maneno mwanangu, mimi sina pingamizi lolote juu ya huyo mwenzako ambaye umekuja naye kumtambulisha. Cha zaidi tu nawaombea maisha mema na yenye baraka tele. Muende mkaishi vizuri huko mjini. Asante sana mama, nashukuru. Hofu yangu ilikuwa uzima wako mwanangu, ili hali nimekuona ukiwa mzima, mimi ndo furaha yangu. Nenda kaishi vizuri na mwenzako. Unajua ni kiasi gani nilikumisi mpenzi wangu, na vile nilivyokuwa nasikia sijui umezimia umepelekwa hospitali, nilikuwa napata wasiwasi, lakini ndo hivyo, nilikuwa najipa moyo tu kwamba subira huvuta heri.
Mimi mwenyewe nilikumisi sana mke wangu, tena nimeanza kuona thamani yako toka siku ya kwanza ile unaondoka. Nilikumisi Maria, nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mme wangu, tuendelee tu kuishi kama zamani.
Da, kumbe yule ndio mama yako Bichiku. Nimefurahi kumuona leo. Hana mambo mengi, ni mzungu kwa kweli. Ulinambia mkali, mbona tofauti sasa?
Yaani kwanza mimi nashangaa kabisa kwa nini amekuwa vile. Yaani amekuwa mpole kupitiliza. Anawashaga moto yule, akiamua jambo lake unalifanya unalifanya tu, utaki unataka. Muulize Maria, anamjua vizuri yule. Alifukuzwa pale kama mbwa.
Mnamuonea tu Bichiku wa watu. Mi naona yupo sawa, na mimi yule ndo atakuwa rafiki yangu mkubwa. Kalunde, mizimu mizimu
mizimu naitogole,
mizimu mizimu
mizimu naitogole. Vipi mkuu, mbona naona kuna mgeni halafu hukunipa taarifa?
Samahani sana Kalunde, ni kweli limekuwa ni tukio la kustukiza na ni haki yako kuuliza kama mfanyakazi wangu. Huyu anaitwa Hamida. Kuanzia leo ndiye atakayekuwa malikia wa hili pango.
Malikia mizimu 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 naitogole. Karibu sana Malikia, mimi naitwa Kalunde, ndiye msaidizi wa Dr. Ngunga. Heshima zako malikia wangu. Asante sana Kalunde, mimi nimekaribia.
Sasa baada ya utambulisho huo, tumalizie lile kafara, maana Bichiku naona amegoma kutuletea pesa zetu. Mizimu mizimu.
Hodi. Samahani, nimekuletea pesa zako.
Una bahati sana Bichiku, ndo nilikuwa nalianza kafara hapa.
Toba, huyu Hamida naye huku kafuata nini?
Hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Gusa hayo maneno kisha weke alama ya kengele. Onyesha upendo.